Wahalifu wa wezi wa magari, unyang'anyi wa magari, lakini pia wezi hao hutumia madawa ya kulevya kufanikisha wizi wa magari. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa sasa. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Jumbe Ahmad Kamugisha, miaka 46, mkazi wa Chanika Msongola, jijini Dar es Salaam, ambaye amekamatwa na bunduki aina ya pistol Browning yenye namba A 37 38 10 ikiwa na risasi 14 ambayo mmiliki wake nishamtaja, lakini pia tumemkuta na vidonge 124 aina ya Rolovan na pakti moja ya biskuti. Bunduki hii inayozungumza inamilikiwa kihalali na mshtakiwa huyu ambaye tayari tunaye, tumemkamata Dar es Salaam, Msongola, Dar es Salaam. Anamiliki kihalali, lakini bunduki amekuwa hailipii, lakini pia hakwenda kuisajili kuhakiki bunduki ambazo zilikuwa anafanya uhakiki na jeshi la polisi. Vidonge hivi huvitumia kulevya wa abiria wanapokuwa wameacha wizi wa magari, wamekona wamekosa wizi wa magari, wanahamia kwa mabasi. Kwa mabasi huingia ndani ya mabasi na kukaa kwenye viti na pia kuwashawishi abiria kuwapa biskuti ambazo huwa wamewekea madawa ya kulevya. Katika mahojiano yanaonyesha dawa hizi wanazichukua Nairobi, Kenya, na huzitumia kuwapa abiria kwenye vidonge na kuwalevya, kisha kuwapora simu, laptop, fedha na vitu vingine ambavyo abiria anakuwa navyo kwenye. Pia niweze kusema Chama cha Mapinduzi kinatarajia kuwa na mkutano mkuu hapa utafuta wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar. Tunatazamia kuwa mkutano hii inaweza kuanza tarehe 7 mpaka tarehe 12. Katika mikutano hiyo watakuwemo viongozi wakuu wa kitaifa ambao mnawafahamu pamoja na viongozi wakuu wa staff. Tunatazamia kwamba uzoefu unaonyesha kwamba katika mikutano hiyo unahudhuriwa na makundi ya wapambe wa wagombea, familia za wagombea, wapiga debe, wajasiriamali mbalimbali, sambamba na watu ambao hutumia fursa hiyo kutekeleza azma yao ya vitendo vya uhalifu. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa makundi yote ya kihalifu kwamba wataingia katika mtego ambao hawakutarajia. Kama unakuja Dodoma, wewe ni mpambe, unajifanya uko karibu na viongozi au ni tapeli, unakuja Dodoma, lazima uingie kwenye mtego ambao hukutarajia. Tunatoa onyo wale wote wanaokuja wafuate taratibu na sheria na kanuni zinazotakiwa za kisheria.